Na moja ya wacheza filamu wa Kongwe Tanzania hapa naye ameweza kuhudhuria katika iftari yetu ambayo imeandaliwa na Steve Nyerere. Lengo kubwa ni kuwaenzi watu ambao wametangulia mbele za haki, marafiki zetu. Una kipi cha kuongelea siku ya leo?
Cha kuongelea kwanza, tunamshukuru sana Steve Nyerere kwa sababu kitu alichoamua kukifanya ni kitu kikubwa, kwa sababu hata katika dini zetu tumeambiwa hivyo kwamba ikiwezekana kama huna uwezo wa kumkumbuka marehemu wako kwa mwaka mara tatu, basi angalau mwaka mara moja. Yaani mwaka usipinduke uwe umemkumbuka kwa kumfanyia dua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ametuongoza katika sehemu nzuri kusema ukweli, kwa sababu hata kama utakuwa wewe hukutaja jina pale, lakini ukitaja ndani ya nafsi yako tu, basi nao pia ndugu zako wote wanakuwa wamerehemiwa kwa wakati ule. Kwa hiyo amefanya kitu kimoja kizuri sana kiukweli kabisa. Cha pili ni kwamba chakula kimekuwa kizuri. Tumekunywa maziwa ya asasi matamu mazuri. Chakula kuku tunakula mpaka mimi sasa hivi huyu kuku sijui wanne. Yaani chakula unakula unarudia unarudia unavyotaka. Kwa hiyo wale ambao hawakuja walikuwa wanadhania labda huku kuna masihara, kwa kweli sio masihara. Huyu bwana kajitahidi, katutengenezea futari, futari ambayo ni nzuri, futari tamu, futari ambayo tumefurahi kwa sababu tumekula na watoto yatima. Wale ndio wanaotakiwa wawepo katika vitu kama hivi, kwa sababu wale hasa ndio warengwa. Sisi tumekuja kujumuika nao tu kwa sababu tumefanya dua ya kuwakumbuka wenzetu, lakini tukaona kwamba hii dua itakuwa vizuri zaidi kama tutakuwa na wale watoto yatima kuwa nao pamoja.
Sawa, kuna wale ambao tayari waliona tangazo la Steve Nyerere kuwa kuna issue kama hii hapa, lakini walipuuzia. Una lipi la kuambia? Nao pia ni wanafamilia wa Bongo Movie kama nyie.
Yaani hao mimi sina cha kuambiwa zaidi ni kwamba hasara yao. Tena hasara yenyewe ya duniani mpaka kesho kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata wao pia wangefika, ina maana wao pia wangewarehemu ndugu zao. Lakini kwa sababu hawakuja kwa kutegemea kwamba labda wakija hapa kwa sababu mambo ya dini, wao wanataka mpaka wasikie hapa sijui kuna mwanamuziki gani ana perform ndio wangejaa, wamepata hasara kubwa kwa mwezi huu kusema ukweli. Yaani hasara kubwa sana.
Aya,
Kama unavyoona bibi ninakula kuku.
asante sana.